Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais mteule wa Zanzibar, anawasili uwanjani hivi sasa. Waheshimiwa wageni waalikwa, inaombwa tusimame.
Ndugu wananchi, viongozi, tunaomba tusimame kwa ajili ya kumpungia mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais mteule wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Shangwe na vigelegele. Peperusha bendera juu. Hoi hoi kwa wanawake, vijana, kina mama, wajasiriamali, wavuvi, wakulima. Wanasema shangwe na vigelegele kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wananchi, mapinduzi! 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 Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunyanyue bendera juu kumshangilia Rais mteule wa Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Huyo ni rais mteule wa Zanzibar wote. Tunahakikisha kwamba zile asilimia 74.8 zimefanya kazi na leo mategemeo yalikuwa kuapishwa rasmi. Shangwe! Wanasema CCM CCM ra! Zanzibar Zanzibar ra! Peperusha bendera juu namna hiyo. Tunaimba wote, kila jukwaa tunaimba wote kuhakikisha mteule wetu anafurahi, anakuwa na amani baada ya kutekeleza ile kura yetu ya demokrasia kwa wananchi wote kuhakikisha wamemchagua kwa kishindo Dr. Hussein Ali Mwinyi. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Pongezi kwa kiongozi wetu leo, vigelegele leo, vigelegele. Tumshangilie Dr. Hussein Mwinyi. Bendera zipepee juu kwa majukwaa yote. Piga kelele kwa Dr. Mwinyi wake. Dr. Mwinyi anasema asante Wazanzibari, asante kwa kuniamini, asante kwa kunichagua, na tunatarajia kuapisha rasmi kwake. Vigelegele kwa Dr. Mwinyi. Wananchi hoye! Vijana hoye! Wajasiriamali hoye! Wakulima hoye! Boda boda hoye! Shangwe na vigelegele zitawale. Huyo ndiye Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na rais mteule wa Zanzibar Ambaye tunatarajia muda mfupi tu ataapishwa rasmi kwa awamu ya pili. Anasema asanteni sana vijana, asanteni sana Wazanzibari, asanteni sana wananchi wote kwa kuamini kwa moyo mkunjufu kabisa, kuniamini tena kwa kiwango chengine yale ambayo ameyatekeleza. Tunaamini kwamba kwenye zile kampeni za siku 46 alizitendea haki Dr. Mwinyi na kuambia Wazanzibari, mtakaponichagua nitawaendelezea haya ambayo nimeyabakisha, lakini pia kuendeleza na mengine. Tuna imani na Dr. Mwinyi, tuna imani na Dr. Mwinyi. Mwinyi kweli kweli, na Mwinyi kweli kweli, tuna imani na Dr. Mwinyi, tuna imani na mteule, na Mwinyi kweli kweli, mteule kweli kweli. Vigelegele kwa Dr. Mwinyi. Bendera peperusha juu, bendera peperusha, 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 peperusha. Kofia peperusha, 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 peperusha. Huyo ndiye Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mheshimiwa Rais, Polisi, Uhamiaji, K na Zima Moto na Uokozi lipo tayari kwa ukaguzi wako.
Inaombwa tukae.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali, ndugu wananchi, vikosi vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais mteule wa Zanzibar, kwa sasa anakagua gwaride hili ambalo takriban gari 8 zenye ukakamavu wa kutosha. Hili ni gwaride lake la mwisho Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kipindi chake cha kwanza cha miaka 5 katika awamu hii ya 8. Ni gwaride la mwisho Daktari Hussein Ali Mwinyi anaikagua. Katika gari hizi ambazo nizikagua nikiongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, gari ya uhamiaji, KMKM, gari ya mafunzo, gari ya JKU, gari ya KVZ pamoja na zimamoto.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachofuata sasa ni kuteremshwa kwa bendera ya Rais. Kwa heshima na taadhima, inaombwa ugeuke uelekeo wa bendera ili ushuhudie tukio hilo, kitendo kinachoashiria kukamilika rasmi kwa kipindi cha kwanza cha awamu ya 8. Na wakati huo huo, watu wote inaombwa kusimama, maafisa na askari waliovaa sare watapiga saluti. Asante. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais mteule wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunakushukuru kwa kushuhudia kuteremshwa kwa bendera, na sasa tunakuomba uelekee katika jukwaa la kiapo. Karibu. Waheshimiwa wageni waalikwa, inaombwa tuketi.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tukio linalofuata sasa ni kiapo. Inaombwa Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Saidi aendelee na utaratibu wa kiapo. Karibu Mheshimiwa.
Maelezo kabla ya kiapo. Kwa mujibu wa kifungu cha 31 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kifungu cha 3 cha Sheria ya Viapo nambari 1 ya mwaka 1986, mtu anayechukua madaraka ya urais wa Zanzibar kabla ya kuanza wadhifa huo atakula kiapo cha uaminifu na kiapo cha kazi, na viapo hivyo vitaendeshwa na Jaji Mkuu wa Zanzibar. Nina heshima ya kutangaza kwamba sasa umefika wakati wa kutekeleza matakwa hayo ya kikatiba na kisheria. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba na sheria, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar, bila ya kushawishiwa, woga, upendeleo au chuki. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.